Naam, leo pamoja na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuangalie katika hadithi iliyo katika Sahihi Muslim, hadithi ambayo ameipokea Abu Huraira radhiallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamuwezi mkaingia katika janna mpaka muwe na imani, mpaka muwe na imani. Wala tu'minu hatta tahabu, wala hamuwezi kuwa na imani mpaka mpendane. Hamwezi kuwa na imani mpaka mpendane. Kisha akasema, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, nisikujulisheni katika jambo ambalo mkilifanya jambo hilo mtapendana? Akasema, afshu salama bainakum, enezeaneni salamu ama toleaneni salamu baina yenu. Ndugu zangu, janna hatuwezi kuipata hasa katika wakati wetu. Leo hii Muislamu yu tayari kumpita Muislamu mwenzake bila kumsalimia, eti kisa tu si dhehebu lake. Muislamu yu tayari kutomsalimia ndugu yake kisa tu kuna mahala wamezozana, mapenzi yametoweka, zimeingia chuki baina yetu. Haya sio maisha ya watu wenye imani, na kwa maisha haya kamwe hatuwezi tukaipata janna. Ndugu zangu, tutengeneze imani kwa kupendana, tuthaminiane, tupendeleane, tuombeane yaliyokuwa mazuri, tuondoe chuki, tuzisafishe nyoyo zetu kutokana na chuki, hasadi na kadhalika, la kila aina ya uchafu. Tusafiane nyoyo ili tutengeneze imani itatufanya si tupendane na hasa tutoleane salamu.